Mtazamaji wa KidanistarsTV bwana, siku ya jana ilipigwa mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika uwanja wa Jamhuri pale Morogoro, ambapo Mtibwa Sugar waliwaalika Young Africans na mchezo huo ukamalizika kwa timu Young Africans kushinda goli 1-0. Wakati wa mapumziko zilitokea vurugu kati ya mashabiki wa Young Africans pamoja na mashabiki wa Simba waliojitokeza kwenda kushangilia timu ya Mtibwa Sugar, jambo ambalo lilisababisha mapolisi kuwatoa mashabiki hao wa Simba nje ya uwanja. Baada ya vurugu hizo kutokea leo, klabu ya Young Africans imetoa taarifa kwa umma ambayo inasomeka kuwa uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kitendo kisicho cha kiungwana kilichofanywa na baadhi ya mashabiki cha kuwapiga, kuwafanyia vurugu mashabiki wa Simba waliofika kwenye uwanja wa Jamhuri jana tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2020 kushuhudia mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Pamoja na kusikitishwa, pia uongozi unalaani vikali tabia hiyo inayojengeka ya uvunjifu wa amani katika soka na kuviomba vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza na hatimaye kuwachukulia hatua za kisheria wale wote watakaobainika kuhusika na vitendo hivyo. Yanga tunaamini mpira ni furaha na sio uadui, na tunawakumbusha mashabiki wetu kwamba upinzani wetu na Simba unatokana na utani wa jadi na sio uhasama. Aidha, uongozi wa Yanga unawashukuru sana wanachama, wapenzi na mashabiki wa Morogoro na maeneo mengine waliojitokeza kuiunga mkono timu yao na kufanikisha kupata ushindi katika mchezo huo. Daima mbele, nyuma mwiko. Imetolewa na wakili Simon Patrick, kaimu katibu mkuu Young Africans, leo tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2020. Mtazamaji wa KidanistarsTV, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KidanistarsTV.